Vazi la aibu. Kamus! Kamus! Radi ya moto itembee. Radi ya moto kila mahali. Wahudumu ongezeka kila mahali. Radi ya moto itembee. Radi ya moto itembee. Huyo aliye hapa kukuloga leo ninaapa kumteremsha chini. Huyo aliye hapa kushikilia nyota yako leo napiga mikono yake. Leo nakombolewa wewe. Nani alisema pesa itakaa kwako? Nani alisema hutafanya biashara ikasimama? Nani alisema hutalima shamba likazaa? Nani alisema hutajenga ikajengeka? Nani amekusukumia ulevi? Nani amekusukumia ukahaba? Nani amekusukumia magonjwa? Nani amekusukumia UTI? Nani amekusukumia kansa? Nani amekusukumia pressure? Nani amekusukumia kisukari? Nani amekusukumia ugonjwa wa miguu? Nani amesukuma upofu? Loose! Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Hiyo madhabahu ya giza inavurugwa. Hiyo madhabahu ya giza inavurugwa. Hiyo madhabahu ya giza inavurugwa. Sema out!
Mtazamaji, hapa ni katika mlima wa maombi ambapo Mungu ameweza kutenda mambo makuu kwa watu wake ambao wamekuwa wakipitia kwenye changamoto mbalimbali ya magonjwa, ya ndoa, vifungo vya mwovu shetani kwenye maisha yao. Na baada ya kufika katika mlima wa maombi, vifungo vyote walivyokuwa navyo vilikwisha kupitia mpakwa mafuta Nabii Utukufu kwa Bwana. Na hizi ni baadhi ya shuhuda za watu waliotendewa mambo makuu kupitia mlima wa maombi.
Pita hata siku mbili naanguka mara mbili mara tatu kwa wiki hata.
Mara mbili mara tatu unazimia.
Ndio. Ndio.
Shule ikawaje?
Niliachishwa shule kwa sababu amesema hawezi kuendelea tena kwa sababu
Ukaacha shule kwa sababu huwezi kuendelea kwa sababu ya kuzimia.
Ndio.
Tangu ukiwa mdogo.
Nikiwa mdogo.
Leo ni miaka 22.
Ndio.
Ulipofika kwa mlima huu nini kimefanyika?
Nimepona.
Umepona.
Nimepona kabisa.
Hauzimii tena.
Sizimii tena.
Hauanguki tena.
Hapana, nimepona.
Haupotezi fahamu tena.
Hapana, nimepona.
Nikufananishe Kuna mtu aliyekuwa anajua huyo alikuwa anazimia? Kama kuna aliyekuwa anajua apewe maiki.
Alikuwa anazimia, yani anazimia kwa muda wowote, anaweza akaenda shuleni, yani akirudi tu anazimia njiani, yani kila siku anazimia.
Na akizimia inafanyika nini?
Mimi sasa sijui maana nilikuwa nasoma bodi.
Lakini unafahamu historia yake ya kuzimia.
Ndio nafahamu kuwa alikuwa anazimia sana.
Na akashindwa kuendelea na shule kwa sababu ya hiyo.
Akashindwa kuendelea kabisa na shule kwa sababu anazimia zimia.
Na leo bado anazimia?
Hapana.
Nani amemponya?
Mungu.
Pigie Yesu Kristo makofi.
Amina.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Nikufananishe wangu nikufana. Ushuhuda mwingine.
Mimi nilikuja juu ya mlima huu baada ya baba mume wangu kuleta makabrasha au picha zako baba, akaniletea akiniambia kuna maombi yako juu ya mlima. Nikachukua hatua nikaja hapa siku ya kwanza wakati unaomba usiku, lakini hukuweza kuniona. Siku uliotangaza kwamba una mkutano unafunguliwa katika mlima huu, wakiwa waombaji na waimbaji Paulo Siria na Rose Muhando, kiukweli mimi nikachukua hatua nikimwambia Mungu, Mungu, ninakuja juu ya mlima, siendi kumwona Paulo Siria, siendi kumwona Rose Muhando wala kumwona huyu nabii, ninataka nikakuone wewe Yesu. Nilipofika mlimani hapa nikamwambia Mungu, ninakushukuru maana nimefika. Baada ya hapo Bishop akawa anaomba, wakati huo wewe bado hujashuka kupanda madhabahuni. Nikasikia upepo wa uponyaji. Upepo ulivuma kama kisulisuli, ukaanza miguuni, Baba, nilipofika, upepo ulipofika mbele yangu, nikasikia kitu kimenivua kutoka miguuni, maumivu makali, ile mishipa iliyokuwa inaniuma, nikasikia imenibana kwenye moyo, nikasikia figo zinaachia, magonjwa yote, vidonda vya tumbo, nikasikia kama kuna kitu kinabomoka tumboni, kichwa kikawa kinaniuma, ule ubongo uliokuwa unaniuma kwa upande wa nyuma, niliambiwa mishipa ilikuwa imebana, nikasikia inaachia. Baada nilipopanda madhabahuni, uliponishika tu nikasikia kama kuna msumari unadondoka. Mimi uponyaji ukawa mbele yangu. Tangu Januari mpaka leo sijameza dawa.
Uliambiwa shida ni nini? Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa ni figo zimefeli,
Figo zimefeli, kingine?
moyo umetanuka, nina sukari, nina presha.
Ehe. Ndio.
Presha yangu ilikuwa inafika 200 na karatasi ninayo hapa baba. Kiukweli nilisikia upepo ukivuma, mimi nikapona mpaka leo,
Miaka mingapi umeteseka?
miaka 13 nikimeza dawa, tena dawa nyingi nyingi. Nilileta sulfur, nilileta mambo poa mbili, nilikuwa nikiongezewa dawa za mambo poa, ile
Mambo nini? Mambo poa ni nini?
mfuko ule wa
Oh, mfuko ule ndio unaitwa mambo poa.
ndio
Zilikuwa mbili zimejaa madawa.
zimejaa madawa, maanake
Tangu Januari ulipona kwa mlima huu mpaka leo mwezi wa 8 na hukuwahi kumeza dawa tena.
sijameza hata paracetamol. Mimi ninadunda, ninakuja kwa mlima wa maombi, mkesha naomba. Hatimaye siku uliotangaza kwamba unaanza mfungo, nikamwambia Mungu, ninaanza na baba yangu wa kiroho, sintokula, sintokunywa, nione Mungu atakavyofanya mambo juu yangu.
Na sasa una uwezo wa kufunga.
Ninafunga na kuomba,
Mtu aliyekuwa amefeli figo na moyo umetanuka, kisukari na presha, na leo ni mzima na hutumii dawa yoyote.
ninaomba na kufunga, ninaomba na kufunga, sijala hata paracetamol. Hatimaye madaktari wanapiga simu wakiniuliza, dada Viki, mbona hatukuoni? Nawaambia nimepona, Yesu ameniponya. Wananiambia unatania, unajua maana ya moyo wewe? Wananiambia unajua maana ya moyo wewe kweli? Naambia mimi nimepona kupitia nabii utukufu.
Ulikuwa chini ya madaktari wanakupigia simu na kuangalia hali yako.
Ndio mimi tangu hapo
Walikuambia unataka utibiwe wapi sasa?
nitibiwe India kwa milioni 70 na sikuwa nayo. Nilianza kuwashirikisha watu, watendaji, hatimaye diwani na wadugu zangu wote, wakati
Wakuchangie uwepelekwe India.
wanichangie nipelekwe India, wakanifanyia upasuaji
Ukafanywe nini India? Upasuaji wa nini?
wa kichwa na moyo.
Na leo ni mzima.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu,
Tangu Januari umeagana na dawa.
sijameza dawa.
Kuna mtu angekuwa ananisikia angeweka kwanza hicho kikombe chini na mpe Yesu makofi mazuri ya utukufu. Hiyo sauti mimi siisikii. Nasema hiyo sauti ya mlima siisikii. Yaani mama, ulitakiwa upelekwe India, zinahitajika milioni 70 ili ukafanyiwa operation ya moyo na kichwa.
Ndio nilivyojaribu kumshirikisha baba yangu mdogo aliyezaliwa na baba yangu tumbo moja, wao walizaliwa wawili tu, lakini mtumishi, huwezi amini, baada ya kumshirikisha baba, baba akasema ina sababu gani mimi nikae na hao watoto wa marehemu Maliaki kaka yangu. Baba alichukua hatua ya kujichana tumbo, akanywa dawa za insulin, alikuwa anasumbuliwa na sukari, hatimaye akajichana tumbo baba, akatuacha sisi ni yatima.
Kwa nini anajichana tumbo?
Maumivu aliyokuwa amepata baada ya kumshirikisha kwamba mimi napelekwa India na milioni 70 natakiwa,
Yaani baada ya yeye kusikia wewe unatakiwa upelekwe India itafutwe milioni 70, yeye akaamua kujimaliza.
yeye akaamua kujiua, akafa,
Akafa. Na wewe leo unaishi na umepona
na mimi naishi, nimepona.
na una uwezo mpaka wa kufunga na kuomba na umezi paracetamol.
Ni kweli, simezi chochote.
Unajua ungesema amepata nafuu. Amepataje nafuu na leo ni mwezi wa 8? Tangu mwezi Januari mpaka leo hajui tena dawa. Mtu aliyekuwa anaishi kwa madawa.
Ulikuwa unaishi kwa madawa kwa miaka mingapi?
Miaka 13. Sili chochote.
Nikufanani. Hauli chochote kwa nini?
Na niliyezuiliwa kula vyakula vya mafuta, nyama. Nilikuwa nakula viazi, miogo, nachemsha miogo bila chumvi.
Kwa nini ukila mafuta kuna shida gani?
Nilikuwa na cholesterol kubwa. Cholesterol ilikuwa nyingi sana, kwa hiyo moyo wangu ulikuwa umejaa mafuta. Nilitolewa mafuta lita 1.5 au lita 3 mara ya pili baada Mrisho Gambo na Makonda walipoanzisha ile huduma, nilikuwa mtu wa kwanza kutolewa mafuta.
Ile shamrabedi ya kuita watu watibiwe.
Ndio, nilitolewa mafuta mengi sana kwenye mkono wangu wa kulia. Baba, nilikuwa nimetobolewa kwenye bega, wakaniwekea mashine ile ya kupima figo, lakini nilivyofika hapa nilitupa.
Na ni mzima sasa.
Mimi ni mzima, ninaishi.
Na unaishi. Na vyakula ule unakula vyakula gani? Au bado unakula miogo na
Hapana, nakula kila kitu.
nikufananishe oh,
Nikufananishe na nini Bwana?
wangu
Nikufananishe na nini Bwana?
kumbe wewe.
Na kumbe wewe haufanani.
Ungepisha mumpe yule mike, nataka huo ushuhuda wake huyo
Nilikuwa naumwa, presha iko juu, sukari iko juu, nikapelekwa Mount Meru, nikapimwa figo, ini, nikapimwa na moyo. Nikipimwa ugonjwa hauonekani, lakini presha iko 250 na sukari iko 210. Wakaniambia presha imefika, sukari imefika mwisho, kipimo haipimi tena. Na nikipimwa hizo vipimo vyote ugonjwa hauonekani. Kuna dokta kaniambia, mama, inabidi uende tena tena kwenye maombi, kwa sababu kumbuka kuna presha ya kurushiwa na kuna sukari ya kurushiwa. Kwa sababu alivyonipima ugonjwa hauonekani, lakini presha iko juu na sukari iko juu. Ndio siku hiyo nikatolewa Mount Meru, nikaletwa hapo, kulikuwa kuna mkutano. Nilipofika ilikuwa sioni, nabebwa na presha iko juu, siwezi kusimama. Nilipofika mahali hapa ikawa siwezi kusimama, ikawa naomba viti nikae. Mtumishi akasema viti haitasogea iende kwenye kimvuli, inabidi ukae pale pale juani kwenye mkutano.
kwenye mkutano. Ndio
Nikakaa hivyo hivyo, lakini nilichoka. Baada ulivyoanza maombi, ukaanza neno, ikafika sehemu ya maombi, ulivyosema upepo wa uponyaji ipite, nilisikia uponyaji na nikaona, nikakuona juu ya madhabahu, nikakimbia,
ukasikia upepo wa uponyaji.
Ndiyo,
Niliposema upepo wa uponyaji upite,
upepo wa uponyaji upite, nikaanza kuona, nikakuona juu ya madhabahu,
na wewe ukaanza kuona na ukaniona juu ya madhabahu, na ulikuwa uoni
ilikuwa sioni. Nikakuona juu ya madhabahu, nikakimbia mpaka nikapanda huko juu.
na usingeweza kutembea mwenyewe,
Ilikuwa siwezi kutembea, ilikuwa nabebwa na watu wawili.
lazima watu wawili ndio wakubebe.
Ndio.
Na ukaanza kutembea,
Nikaanza kutembea na nikaanza kupanda madhabahu.
ukapanda juu ya madhabahu.
Ndio.
Kutoka siku hiyo
Toka siku ile sijawahi kuletwa na sijawahi kukaa, nakuja mwenyewe.
haujawahi kubebwa tena.
Sijawahi kubebwa.
Macho yanaona au hayaoni bado?
Sasa hivi naona kabisa sina shida aina yoyote.
Nikufananishe
Na nini Bwana,
oh,
nikufananishe na nini Bwana,
Bwana wangu,
nikufananishe na nini Bwana, na kumbe wewe haufanani.
na kumbe wewe mama ulikuwa uoni tena,
Nilikuwa sioni, Kabisa.
Na lazima watu wawili ndio wakubebe.
Ndio walikuwa wananibeba wawili.
Wengine mnamkumbuka alivyoletwa na bajaji akiwa anabebwa. Kuna wanaomkumbuka alipoletwa na bajaji.
Amen.
Pigie Yesu vigelegele zaidi. Na ile pressure sijui nini imeenda wapi?
Imeisha kabisa.
Na unakula kila kitu.
Sasa hivi nakula kila kitu, ilikuwa nimeamua nile viazi, nile miogo, nile na ngogwe iliyochanganywa na kabichi ambayo haijapikwa.
Lakini leo
Leo sili kitu, nakunywa chai, kila kitu nakula.
Na hautumii madawa.
Situmii tena dawa.
Nikufananishe
Na nini Bwana?
Oh.
Nikufananishe
Kuna mtu anaweza kumpigia Yesu makofi mazuri.
Nikufananishe na nini Bwana?
Bwana
Na kumbe wewe haufananishwi.
Kumbe wewe Yesu.
Na kumbe wewe.
Mkutano ulivyoanza pale chini kwenye mlima wa maombi, nikawa nimekuja nikahudhuria mpaka mkutano wa siku 5 ilivyoisha.
kwenye mlima maombi, ndio Ndio.
Nikaenda nyumbani, nikamwambia mume wangu twende maombi, akawa hataki kuja.
Ndio.
Siku moja nikamwambia nipe basi nauli nipande Toyo.
Ndio.
Akaniambia mimi sina nauli na siendi.
Ndio.
Alikuwa anaumwa anasumbuliwa na presha na miguu. Nikachukua, akaniambia unaona hela ndio nayo, nina hii 7,000 tu.
Ndio.
Nikamwambia nipe hii 2,000. Akanipa. Nilipofika pale saa ya sadaka, nikaenda madhabahuni nikamwambia Mungu, nimefika mahali hapa lakini ninaposhika hii sadaka, naomba hii sadaka ikamgusa akiwa nyumbani aweze kufika hapa mlimani.
Ndio.
Ikafika tena tukamaliza mkutano wa siku 5.
Ndio.
Tukaanza tena wa siku 3.
Ndio.
Siku moja akaniambia leo kuna maombi, nikamwambia yeye. Akaniambia basi leo sitaenda lakini Jumamosi nitaenda. Tukaja, tulipokuja ukasema leo ni kwenda mlimani, pandeni kila mmoja akaombe.
Ndio.
Tukaja, mimi sijawahi kufika huku lakini yeye akafika huku mlimani.
Akawahi kufika huko mlimani kabla yako. Ndio.
Alipofika
wewe uliishia tu pale chini ya mlima.
Tangia mkutano ulivyoanza mimi nilishia tu pale.
Ndio.
Akafika tukateremka, nikamwambia unaweza kwenda na baada ya maombi kuisha unaweza kwenda tutafute toyo. Akaniambia kwanza mimi leo sipandi toyo, naenda na miguu kwa sababu nimejisikia niko mwepesi.
Amepona.
Amepona.
Ndio.
Tukaenda. Tulipofika tukaenda na miguu mpaka tukafika kule jeshini karibia Mbuyuni.
Ndio.
Tukawa tumetembea hivyo hivyo na miguu. Sasa ndio akaanza, ndio tangia siku hiyo akaanza kuhudhuria maombi mpaka leo.
Amepona.
Amepona pressure.
Yuko wapi kwani?
Leo alikuwa hawezi hata kuendesha trekta, hawezi hata kwenda mahali popote. Zaidi ya kwenda kliniki kila mwezi.
Sasa hivi
anaendesha trekta na anatembea na anakuja mpaka hapo kwenye maombi.
Leo yuko wapi?
Leo jana tumepukucha mahindi, leo akaniambia wewe nenda mimi niendelee kupima mahindi.
Na trekta yenu. Pigie Yesu makofi mazuri. Kingine gani Yesu amefanya?
Kingine uliniambia nani una amani. Alafu nani kushughulikia ukombozi wa watoto wako na familia.
Ndio.
Nikawa nimetoa sadaka mara ya kwanza, mara ya pili nikatoa sadaka. Familia yangu wameolewa na mpaka ukoo wetu wameolewa wote.
Watu walikuwa hawajaolewa.
Hawajaolewa, mabinti wadogo wadogo.
Baada ya kuja kutoa sadaka.
Baada ya kuja kutoa sadaka, kuvunja madhabahu, kuharibu nani na misingi.
Wameolewa wote.
Wameolewa wote.
Na wewe uliyeko kwa ibada hii uolewe kama hujaolewa. Ambaye sasa ambaye hajaolewa sasa wanaume.
Simu.
Ndio.
Kwamba kachukue gari Dar es Salaam.
Ndio.
Akakweli akaenda akapata gari nzuri kweli.
Ndio.
Akaja nayo. Lakini cha ajabu ile gari aliyopewa inakuja kumwagaga mchanga hapa pa mlima maombi. Na kingine ninaomba baba, ninaomba mtumishi wa Mungu.
Subiri. Yaani cha ajabu. Mtu Pasipoti yake inaguswa kwa mlima, leseni yake inaguswa na mafuta kwa mlima wa maombi. Pap, gari anaenda kuchukulia daa. Cha ajabu hiyo gari inapewa kazi na mlima wa maombi ya kuanza mjengo. Na Alhamisi nitapita kwa unabii. Kama una picha, kama una passport, kama una leseni, una picha za ndugu zako, tutazungumza tu, tutazungumza tu. Lakini tutazungumza, hautawahi baki hivyo. Ndio.